Hello watu wangu, habari gani? Mmeshindaje? Mi nimeshinda salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna hili jambo ambalo ningependa niulizie, labda mniambie nyinyi wapenzi watazamaji wa Isaac Media TV. The rate at which wanawake wanatoroka mandoa ama ndoa zao. Pole kwa wale Waswahili wanasema kwamba nimefunja lugha. The rate at which wanawake wanatoroka ndoa zao imezidi sana, imekuwa juu sana. Sijui kama mimi ndio naona vibaya, sijui kama mimi ndio naona hayo peke yangu. Labda mniambie pale nje, nyinyi mnaonaje? Mimi kivyangu naogopa sana, eh? Hata wangu huenda akaniacha, eh? Sisemi ataniacha, lakini naomba hiyo ipite mbali katika jina la Yesu. Lakini sasa hivi venye tunaongea, wapenzi watazamaji wangu, ningependa mnipe ushauri ama mniambie ni nini haswa inaweza fanya wanawake. Unajua mambo ndogo ndogo tunafaa ku avoid. Fitina ndogo ndogo, kuna wale unapata wanasema ni peer pressure. I don't know. Sijui ni nini haswa inaweza changia mtu kuondoka kwa ndoa yake. Mtu umeweka vizuri, unapewa kila kitu, lakini at end of the day unaamua tu kuacha bwanako, unaacha watoto wanateseka pale. Haileti shangwe, eh? Mumegrow pamoja, umetoka mbali, halafu kisha baadaye all of a sudden surely unaacha huyu mume wako, eh? Unajua, wacha niwaambie wanawake, kuna hili jambo msije mkafikiria okay, wengi watanirusha mawe waseme kwamba mbona nimeonea wanawake. Hapana, kwangu mie ninahurumia nyote, but wanawake, wewe ndio unaweza tengeneza ndoa yako ama wewe ndio unaweza haribu ndoa yako. Wachana mbio, wachana kuona jirani ako sawa ama ako na hii na hii, halafu unaona wacha niachane na huyu wangu niende huku. Unajua wale ambao pia unakimbilia, kuna kasoro pia wako nayo. Huwezi kimbia ufikirie kwamba wao wako 100%. Huyu mwanaume uko naye, wewe ndio unaweza mtengeneza, wewe ndio unaweza fanya akuwe mwanaume wa kutachika, ama mwanaume mwenye anakusikiza, ama mwanaume mwenye anakutimizia yote yale ambayo unahitaji. Wachanga mbio, hii dunia inaisha. Mahali tumefikia saizi, dunia inaisha. Mambo ya kufikiria kwamba labda oh, hizi nchi za nje ziko sasa, hata nikienda natengeneza pesa yangu pale. Oho, oho, hata hiyo pesa hata ukitengeneza mwishowe utakuja kuumia nayo. Pesa sio kila kitu. Wale ambao wanafikiria kwamba oh, pesa ndio kila kitu, pesa ndio maisha, pesa ndio starehe, ndio raha, mnajidanganya, mnajidanganya wanangu, mnajidanganya. Tulia kwa ndoa, huyo mwanaume wako mfanye afeel kwamba ako na familia. Wengine wakiona mwanamke ana, I mean mwanaume ako labda na mpango wa kando pale nje, eti sasa na yeye anataka kulipisha kisasi. Surely ukilipisha kisasi sasa, huh? Unajiharibia, unajiharibia. Ni better you go to church, pray, ambia pastor niombee, ama hata wewe mwenyewe jiombee. It's not a must. Mapasta wengi siku hizi wamekuwa ni kama waeleweki, eh? Hata wewe mwenyewe jiombee, ambia Mungu, hii ndoa wewe ndio ulinipangia nikakuja huku. Naomba tu Mwenyezi Mungu tafadhali unionekanie ili tuishi vizuri na huyu mwanamke wangu na huyu mwanaume wangu, eh? Mbio mbio muachane nayo tafadhali, ninawaonya. Mahali mnaenda, mahali mumeenda, kama wewe ulitoroka bwanako, tafadhali rudi. Rudi, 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 mwambie mzee nimerudi, pole. Pole kwa yale ambayo nilikufanyia, naomba unisamee. Muishi, mkae, mchunge watoto wenu. Ndoa inakuwa na raha wakati unampata mwanamke ama bwana, mko pamoja mpaka mwisho. Watoto wanawaita daddy, mummy, at least mna enjoy. Eh? Ama nyinyi mnaonaje? Mambo ya kukimbia mbio waachana nayo tafadhali. Pale kwa comment section niambie mnaonaje, eh? Kama nimeongea mbaya tafadhali pia mnikosoe, mniambie ni nini haswa inachangia wanawake wanatoka nje. Don't forget to subscribe, like, comment and share.